Hamna jambo yeye asiloliweza. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Ati
Kwani ni
yaani haunioni kwa nini? Na
To copy this tune, dial 11.
niko tu hapa kwa kata, nini nimesimama nimekuangalia. Sasa wewe nani unamaliza?
Hello.
Halo. Halo.
Yes, Bwana Patrick.
Yes, ya.
Habari ya leo?
Salama sana Gidi.
Ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo. Tumepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
Ndio, nilituma ujumbe jana. Tulikuwa na shida kidogo na mke wangu.
Na wewe ndio ulihama.
Ikabidi sasa ile hasira nilikuwa nayo na ile akaanza kuniongelesha matusi. Sasa ikabidi tu nitoke kuliko vita. Nikaona acha nimuondokee kwanza, hasira ipoe.
Hapo ulifanya vizuri sana. Kwa hivyo uliamua uende kando kwanza, utulie ndio urudi.
Ndio.
Kwa hivyo tunapozungumza hivi bado hujarudi kwako.
Na sirudi kwangu.
Bado uko kwingine. Ulienda wapi kwani?
Nichukua nyumba nyingine kando.
Uli?
Nilirent nyumba nyingine.
Oh, ulirent nyumba nyingine. Kwani ilifanyika lini hii?
Hii mwezi ikianza mwezi wa 4.
Oh, mwezi wa 4, April. Okay, mpaka wa leo uko kwa hiyo nyumba.
Mpaka leo niko kwa hiyo nyumba.
Mke wako anajua uko huko?
Anajua, nilimuonyesha hata nimuonyesha penye hiyo nyumba penye nilihamia.
Na anasemaje?
Okay, sasa yeye alikuwa anajaribu kukuja karibu, sasa alikuwa nafikiri ametulia kidogo, roho kidogo. Sasa alikuwa anataka tukutane tu, kama tunaweza kaa chini tuongee. Lakini kwanza niliona kwanza lazima kwanza nipitie kwa Radio Jambo kwanza mnisaidie, ndio tukirudiana, hata kama ni tujue tumeamua hii na watu wengi wametusikiza katika Radio Jambo, na tuseme hatutarudia tena, tumekosa hii na hii na hii sababu ya kutoelewana kwa nyumba.
Na kosa ilitokana na nini ndugu yangu? What happened?
Tumekuwa tukiishi vizuri. Mimi niko na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Kijana mmoja ako na miaka 5. Sasa hii mwezi wa 3 tumekuwa tukiishi vizuri, tunaishi moja tu. Kila kitu kwa nyumba najaribu na provide na nalipa rent, kila kitu najaribu. Sasa ilikuja kidogo mwezi wa 3 ndio anasema ni kazini yake hakuwa na kazi. Akatoka nyumbani, kwao ni Thika, akakuja Nairobi kwa dada yake anaishi Kayole. Sasa dada yake ameolewa na jamaa ni Mkisii. Huyu jamaa Mkisii akaambia dada yake hataki wageni kwake. Sasa bibi wa kwangu akaniambia, tafadhali huyu jamaa ni kazini yangu na ameenda kwa dada yake, dada yake bwanake amekataza asikae kwake, umpatie room akae hapa kwetu, lakini atafute kazi. Nikamwambia hakuna shida, wacha akae lakini atafute kazi.
Unaufupisha story, fupisha story eh? Alafu?
Kwa sababu ya mambo vile iko na budget. Sasa nilipoona sasa ashughuliki kutafuta kazi, nikauliza bibi, kwani kunaendelea namna gani? Si huyu jamani tunamsaidia mahali pa kulala, atafute mahali, at least atafute mahali afanye fanye kabarua kidogo, hata kuna kaosh. Akamfungulia, akasema acha tufungue soko auze mboga. Ndio mama akafungua kibanda, wanauza mboga na yeye. Sasa ndio siku sasa hiyo mwezi wa 3, mwezi wa 4 nikaona amechange vile alikuwa amechange. Hata kwa nyumba afui, anifulii nguo. Mimi natoka kazi nakuja kwa nyumba napata watoto wametoka shule, watoto wakikuja wanapika na ashughuliki hata kupikia watoto. Siku moja nikakuja nikapata watoto wanapika na wamelala na nini na stove, chakula kinaungua, moshi imejaa kwa nyumba. Sasa nikamwambia si mzuri, tafadhali unashughulikia kwanza watoto alafu naenda shughuli, kama ni kwa kibanda uende ufanye soko.
Okay, alafu nini katokea ndugu yangu? Malizia, malizia. Tunakula time sana.
Sasa ndio vile tulifika hapo nikumwelezea hiyo, akakasirika. Akaanza kuniongelesha vibaya, kunitusi, eti mimi ni mjinga, sijui nini. Sasa ndio nikasikia nikakuwa na hasira, nikaona sasa badala ya vita wacha tu nitoke kwanza, nikae kando kwanza, alafu roho ikipoa ndio nikuje, kama yeye atakuja niombe msamaha tusameheane. Ndio nimekuja kwa Radio Jambo tusaidie kurudiana kwa sababu ya watoto.
Okay. Okay, kwa hivyo sasa ungependa tumpigie simu ili muweze kusameheana, muweze kurudiana eh?
Ya, ndio ningependa hivyo.
Okay, haya, shikilia hapo dakika 2 tu. Nampigia simu ili muweze kurudiana, sawa?
Okay, sawa.
Okay.
Daima Kenya, hakika ya
Hello.
Hello.
Josephine, habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo?
Naijua.
Umewahi kusikiza Radio Jambo eh?
Mm.
Na kwa nini unaongea kwa sauti ya chini Josephine? Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Mm.
Umeamka vizuri, uko nyumbani?
Mm.
Ujaenda kazini ama una biashara?
Na biashara.
Biashara unafungua saa ngapi jameni saa hizi bado uko nyumbani?
Sijisikii vizuri.
Oh, ujisikii vizuri.
Mm.
Pole sana, pole sana. Ni kichwa na kuuma ama nini?
Ni mgongo.
Mgongo.
Mm.
Pole pole sana, pole sana. Sasa Josephine, unaweza jua ni kwa nini tunakupigia simu?
Mi sijui.
Umewahi kusikia patanisho?
Mm.
Umewahi kusikia eh?
Mm.
Sasa leo tunataka kukupatanisha. Josephine,
Eh.
tunataka kukupatanisha.
Mm.
Kwa sababu mzee wako
Mm.
ametuambia kwamba mlikuwa mmekosana mwezi jana
Mm.
na akahama akaenda kwingine
Mm.
kwa sababu ya hasira, na pia alikuwa anasema alikuwa anataka kutulia kidogo ili baadaye aweze kurudi nyumbani baada ya kutulia.
Mm. Mm.
Na ndio maana ameleta patanisho hapa Radio Jambo, akaomba tuweze kumsaidia ili muweze kurudiana.
Mm.
Sijui kidogo unaweza tueleza nini ilitokea, kwa sababu labda ametudanganya.
Yeye mwenyewe alibeba vitu na akaenda na hakuniambia akienda.
Alibeba vitu na hakukwambia akienda.
Eh,
Alibeba nini na nini?
alibeba nguo zake na viatu.
Nguo zake na viatu.
Mm.
Na mlikuwa mmekosania jambo fulani?
Hakuna kitu tulikuwa tunakosania na yeye. Mm.
Lakini anasema ni kama sijui ulikuwa unamuonesha madharau.
Hakuna madharau nilikuwa namuonyesha.
Yeye aliamka tu na akaondoka na viatu vyake na nguo zake na akaenda.
Eh,
Inawezekana kweli Josephine mami?
ndio alikuwa na madharau. Nani alikuwa na madharau kasi yeye? Mm.
Na huyu kazini yako bado yuko hapo?
Yupo.
Yuko hapo eh?
Mm.
Okay. Anyway, kwa vile hayo yote alishatokea, huyu ameomba kwamba tu azungumze na wewe aweze kukuomba msamaha.
Sasa ametulia.
Bwana Patrick,
Ndio, Gidi.
mke wako anauliza kama umetulia.
Okay, Josephine, mama Liz.
Mm.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Nimepoa kwa yule nilifanya makosa, niomba unisamehe kama nilikosa, ndio nimekuja kwa dada Jambo
Mm.
waweze kutusaidia watupatanishe. Unajua ni sahii watu wengi wanasikiza, na mimi nasema kama nilikosa unisamehe na sitarudia tena, na ile makosa yenyewe wewe ulinikosea tusameheane na tusirudie tena makosa kama hiyo yenye ilitokea. Tulinde juu ya watoto,
Mm.
tulinde watoto, tuache mambo mingi, tukae pamoja, tuendelee na maisha yetu vile tulikuwa tunaendelea. Kuna sio mzuri mtu kuja kwa nyumba yetu, anakuja kuharibu nyumba yetu na penye tumetoka ni mbali.
Ukinioa ulienda Radio Jambo.
Sasa hapana, ndio jambo nimekuja tu, yani tusaidiane, turudiane, si ati ni mambo mingi nimekuja nini tusaidie.
Umesema ulitoka ukaacha nyumba uende ukatulie, si ndio?
Ndio.
Umetulia sasa, wani mandi umetulia.
Nimetulia, ndo nimekuja kwa hilo jambo, ndo nimeambia nimetulia, ninataka watu wafanyie patanisho, tusameane yale ambayo ilipita, tuachane nayo, tuanze sasa maisha ingine different mpya, tuendelee na maisha ya watoto.
Na kama wewe umetulia na mimi sijatulia itakuwa aje?
Na nimekuja, ndio nakwambia nimekuja kwa Radio Jambo watusaidie, tupatanishe hiyo maneno imeisha iishe, tusahau, tuanze mambo mengine different mapya sasa.
Ndio nakuulizaje? Wewe umeambia kina Gidi kana kwamba ulienda ndio uende utulie. Labda wewe umetulia na mimi labda sijatulia. Itakuwa aje?
Sasa ndio nimekuja kwa Radio Jambo, ndio mabidi watusaidie na Radio Jambo watu wanasikiza watusaidie, ndio nisamehe kama nilikosea, na wewe kama ulini
Au si ni wewe ulipigia Gidi?
si ati nilikuwa ni mambo ya Gidi. Gidi hii ni redio tu inasaidia kupatanisha watu kama wamekosana, inasaidia.
Okay, Bi Josephine, wewe unasema bado hujatulia ama unasemaje hapo?
Gidi, mi sijatulia, kivyangu sijatulia.
Mm. Mhm.
Na huyo Patrick ana makosa mingi karibu 100, mi hata sijui nikwambie nini.
Mm.
Itakuwaje Gidi, mtu tangu alinioa saa hii ni mwaka wa 12,
Mhm.
hajaipeleka hata kifaranga ya kuku kwetu.
Aya.
Hakuna kitu chochote amewahi kufanya kwetu.
Mhm.
Kwa nyumba ni madharau, mtu anafanya kazi Gidi, anatoka asubuhi anakuacha na watoto. Niko na watoto watatu,
Mhm.
ananiachia 50 bob ama anakosa kuacha na anatoka anaenda kazini.
Mhm.
Ule mshahara wake anafanyia kazi, akisha lipa nyumba, stori imefika mwisho.
Mm.
Niko na kijana, mtoto wetu wa mwisho ako 5 years.
Mhm.
Huyo mtoto saa hii hajaenda shule. Nilimpeleka shule akajoini shule, nikalipalipa mwaka moja, mwaka ya pili mtoto amefukuzwa sababu ya school fees.
Mm.
Na Patrick anamkanga asubuhi, anamkanga tarehe 1 to 31st, tarehe 1 to 31st.
Mhm.
Nitakuwa na raha gani kwa nyumba?
Mm.
Yeye ameniweka kwa redio Jambo, ni kama niko na makosa, yeye ndiye ako na makosa chungu mzima, na yeye ndiye ananifanya nikuwe na machungu na yeye.
Bwana Patrick, haya yote ambayo mke wako anasema unasemaje ndugu yangu?
Ndio anasema ndio ni kweli, ndio mtoto alifukuzwa school fees but sikuwa na pesa, ndio sasa akatoka, but nang'ang'ana ninamtafutia shule nyingine aingie.
Lakini anasema hujaienda kwao hata kupeleka chochote kwao baada ya miaka 12 kwa ndoa.
Nina baby class 3 minutes. Nishaenda kwao, nishaenda, nimejiona na wazazi na familia yao, nimeenda, but sasa ni ile nilikuwa nang'ang'ana nipeleke kitu, but hii mwezi itaisha kabla nipeleke kitu.
Mm.
Nilikuwa nimepanga hivyo.
Na anasema ukishalipa rent umemaliza hata 50 bob ya chakula ndugu yangu bana.
Gidi, kusema ukweli, na nikilipa nyumba nalipa, kuna maji nalipa, nalipa stima, nalipa bills, nafanya shopping.
Mm. Mm.
Sasa ile asubuhi ukitoka ukiwacha hata 100 si hiyo ni ya breakfast. Kwani usimefanya shopping chakula iko?
Oh, unatoa hivyo kwa sababu tayari umeshafanya shopping.
Na kama nishafanya shopping, niko na kadi ya AFB card. Nafanya shopping kila mwisho wa mwezi.
Mm. Okay. Bi Josephine,
Yes.
udhani kwamba labda ni wewe hujamuelewa mume wako
Kama
kwa vile anaeleza kwamba tayari amefanya shopping na ile anakuachia tu ni ya kuongezea tu juu.
hakuna kama last month alifanya shopping gani, hii mwezi alifanya shopping gani? Hakuna kitu kama shopping Gidi.
Sasa hii mwezi sikuwa. Hii mwezi wa sita ndio nikatoka.
Hiyo utoka na ananiambia, hiyo utoka na nikimpigia simu ananiambia nyinyi mtajipanga. Sijui anatakanga nijipange aje.
Okay, anasema ujipange.
Yeye niambia mtajipanga.
Mm. Na wacha nikuulize mami Bi Josephine, wewe unafanya kazi yote?
Mimi nilikuwa nafanya job tao, nikaacha nikaafektiwa na moto.
Oh, pole pole. Na umeniambia uko na biashara kidogo eh?
Sasa nafanya tu ya mboga.
Okay, na hii biashara kuna mapato ambayo unapata pale.
Yeah.
Na hii mapato inaweza kusaidia kuongezea ile labda bwanako anakupatia.
Hiyo sasa hii ndio inasaidia watoto wangu kukula na nilipe nyumba.
Mm.
Okay. Kwa hivyo Bi Josephine, mimi ningeomba kama inawezekana utulie, ukaribishe bwanako nyumbani, alafu mkae chini mwanze kupanga mikakati ya vile mnaweza shughulikia haya mambo yenu ya finance, kwa sababu inaonekana kwamba hapo ndio mnatofautiana.
Yeah. Yeye ndiye mwenye makosa Gidi, anakuanga ni mtu tu madharau. Mi hakuna kitu amewahi kunisaidia nayo tangu anioe, hata nguo, hata kiatu sina, hata kiraka naweza toa kwa nyumba niseme hii ni ya Patrick amewahi kununua hata siku moja. Sijui kama hivyo ndio vile mabibi wale wengine wanakaanga na bwana zao.
Hayo ni malilio ambayo umetoa na Bwana Patrick amesikiza, na Bwana Patrick kuanzia leo
Ndio.
anza kupanga vile unashughulikia mke wako, ndugu yangu Bwana Patrick. Unanisikiza?
Ndio nasikia.
Umesikia nalia hata nguo. Enda hapa Gikomba. Niko na hata ndugu yangu mmoja anauza nguo pande hizo, naweza kupatia contact. Au akuuzia hata kama ni blouse.
Ndio.
Mke wako aweze kufurahia.
Sasa ni okay, lakini bibi
Ha?
yeye kazi yake yote akifanya, pesa yake mimi simtishangi. Pesa yake sasa ndio ananunua nguo na anafanya anatengeneza nywele. Mimi kazi ya bills zingine nalipa.
Lakini haya yote mnaweza kaa chini mzungumze. Hayo mnakaa chini mzungumze.
Okay.
Mambo hiyo ni mambo ya kuzungumza tu.
Sawa.
Unamueleza ataelewa. Umwambia mke wangu, wewe unapata hii pesa, si ugawe kidogo, ni kuongezee kidogo ili ushughulikie nywele yako, alafu hapa kwa nguo siku moja naweza kununulia hii, lakini hii ukipata hii ununue nguo. Mnasikizana na nafikiri kwamba Josephine ataelewa.
Ndio.
Nikuulize Gidi, nikuulize swali.
Hebu niulize.
Kwa hivyo wanawake wale wameoleka na wafanyi kazi wanakaa kwa manyumba tuseme, hao wanawake hawafai kushuka nywele na hawafai kujipaka mafuta, wao unyoa kipara, si ndio?
Hapana. Lakini kama mme wako ana uwezo, Bi Josephine, ya kushughulikia nywele na kila kitu, lazima pia uelewe.
Hakuna kitu kama hicho. Pesa yake ndio nataka nijue inaendanga wapi.
Lazima
Mshahara mzima wa handman akishalipa 7500,000 ya nyumba, 7500, pesa ingine inaendanga wapi? Sijaiona mshahara yake, hata nikimuuliza mshahara yako ni pesa ngapi ananidanganya. Kwani mimi ni mtoto?
Okay, Bwana Patrick, mshahara wako huwa unaenda wapi?
Mshahara wangu nalipa nyumba, nanunua chakula. Nikilipa nikinunua chakula na AFB card nalipa deni kwa AFB. Alafu ingine ile kidogo inabaki tunatumia kama chakula kidogo ile ya juu, na ingine natumia kama bus fare. Unajua mimi naishi Umoja, sasa kutoka Umoja mpaka town na kurudi na hiyo na lunch town. Sasa inakuwa hata itoshi.
Okay. Nafikiri kwamba kile mke wako angependa ikuwe ni kwamba kuwe na uwazi fulani, umweleze ili aweze kuelewa.
Okay. Yeah.
Kama for example umenieleza kuna bus fare unanunua, andika chini mueleze, ataelewa. Ukiboresha tu vile unatumia pesa yako ataelewa.
Okay.
Na kwa vile tumechukua muda sana, ningependa tumalizie mazungumzo na labda niulize Josephine, uko tayari kukaa chini na mume wako ili muweze kusikizana kuhusiana na mambo ya hesabu, pesa na kila kitu?
Ndio.
Yeah, nipe muda nikifikiria nitamwambia.
Okay, kwa hivyo arudi nyumbani ili mkae chini mzungumze.
Si ana kwake, mi nina kwangu.
Kwa hivyo uko tayari arudi nyumbani?
Nilimwambia ite wazazi wangu na wazazi wake akakataa.
Okay, kwa hivyo way forward ni nini Bi Josephine? Wacha tukubaliane sasa. Unatakaje wewe?
Mi nimejikalisha Gidi, niko kwangu na yako kwake.
Kwa hivyo hautaki kurudiana na Bwana Patrick?
Mi sitaki.
Hutaki mrudiane? Okay. Bwana Patrick, unasikia vile mkako anasema?
Ndio. Ndio nimesikia yote.
Na ungependa kusema nini kuhusiana na hilo?
Sawa, kama mmeamua ni hivyo tukae. Sasa kwa hiyo mimi uwezo wangu mimi ndio nitafanya, nitasaidia watoto wasome.
Josephine, kwa nini hutaki kurudiana na Patrick?
Yeah.
Juu ya hizo tabia zake na hizo vituko zake. Yaani
Ameomba
Na
Gidi hata
msamaha.
sasa Gidi,
nikikwambia ananibebanga ni kama mimi sijui ananibebanga kama nini.
Ameomba msamaha. Ameomba msamaha Josephine.
nimeomba msamaha, kama nilikosa unisamehe. Kwani wewe usamehe
Ai.
na wewe utasamehewa?
Miaka 12 huwezi change. Leo ndio utachange.
So Josephine, mtu anaonga mtu na anasamehewa, anaokoka na anasamehewa. Mimi nimeua?
Mtoto saa hii, mtoto wako wa kwanza saa hii ako na miaka ngapi?
Nakuuliza mimi hata sijiua, sijifanya ile kosa nyeweza ati unasema huwezi nisamea.
Kwa hivyo unafanyanga tu ukijua ni makosa rahisi utasamewa, manake hujaua.
Hiyo nimesema hiyo nimekosa unisamehe, sitarudia tena.
Okay.
Watu hawafanani, unajua
Na imeisha.
Okay.
ni kwa akili.
Okay, kidogo Josephine.
Yeah?
Kosa kubwa ya Bwana Patrick ni gani?
Nina uchungu Gidi, manake Patrick anafanya kazi na hata mzazi wangu akimpigia simu ana hata pesa ya kununua chakula nyumbani, haezi tuma hata shilingi 200 nyumbani.
Okay.
Ananiambianga yeye hana pesa, hana pesa, yeye anakuanga hana pesa 24/7.
Okay, kwa hivyo kosa kubwa ya Bwana Patrick ni kwamba akusaidii na saidii wazazi wako.
Na asaidii pia wazazi wake. Yeye ndiye amenileta Radio Jambo, hata wazazi wake asaidiangi. Babake anashindanga akipiga kelele kila siku. Ya, so sijui pesa yake mahali inaendanga vipi.
Na akipromise kwamba atarekebisha yote mbele ya Wakenya, Bi Josephine, don't you think kwamba ni sawa kumkae chini mkubaliane na msikizane na muandikiane na muendelee na maisha yenu kama vile mlikuwa hapo awali?
Sasa itabidi watu wakae vizuri juu wameenda Radio Jambo.
Okay, hapa si usaidia tu watu, Bi Josephine, mami, tunasaidia tu watu. Nikishindikana pia tunakubali. Kwa hivyo ikiwa utakataa pia tutakubali tu na tuendelee mbele na maisha yetu.
Bi Josephine, ndoa si mchezo na hasira pia ni hasara, kwa sababu unajua kama mwanaume amekuja amekuomba, amesema mbele ya Wakenya, nafikiri wewe pia unafaa kuwa na roho ya kusamehe, alafu umpatie nafasi Bwana Patrick.
Tuongea.
Mtaongea eh? Okay, kwa hivyo tumpatie nafasi akupigie simu, tumwambie akupigie simu ili mkae chini muongee. Ni sawa Josephine? Okay, asante. Patrick,
Ndipo Gidi.
mpigie mke wako simu,
Ndio.
uwe na uwazi,
Ndio.
umweleze kila kitu, fungua roho yako,
Ndio. Ndio.
ujirekebishe. Josephine atakusamehe. Ni sawa?
Okay, sasa nimeshukuru.
Asanteni sana na muwe na siku njema.